Haya mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba hujambo popote pale ulipo. Karibu sana, tuendelee basi katika episodi ya 77. Tamthilia hii inaitwa Love is Fate. Na bila shaka basi umeipokea vizuri pia tamthilia ambayo nimekuletea hivi karibuni ambayo basi inaitwa Lost Love. Sisi tutaendelea na Lost Love kama kawaida, lakini wakati huo basi burudani huku pia inaendelea, na ndio maana huwa napenda kusema kwamba usikae mbali na mimi. Basi Love is Fate mara ya mwisho tumeweza kushuhudia kile kilichotokea wakati huo ambapo mwanadada yule basi ameamua kumface kijana Yuan Bin. Acha tuone basi baada ya kumface nini ambacho kinaenda kutokea. Inaonyesha wazi kwamba kijana amekuwa na siri nyingi sana, kuna siri nyingi sana ambazo zinakuwa zimejificha, na sasa basi mambo yanakaribia kufichuka. Utamkumbuka bibia yule au mwanadada yule, jina lake basi anaitwa Lingzu, akiwa amempoteza ndugu yake ambaye ni Lichuan. Sasa kwa kiasi kikubwa inaonekana ni kana kwamba amekuja kugundua kuna kamchezo kachafu ambapo Yuan Bin amekafanya ama yeye na familia yake wamekafanya. Kwa hivyo basi sasa amerudi vizuri, yani amekuja jumla jumla, anataka kumpata ndugu yake. Mbona Yuan Bin yuko hai? Inakuwa vipi ndugu yake haonekani? Haya basi, mimi jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, karibu sana. Tutaendelea pamoja kuanzia hapa na ndipo tunakoanzia episodi ya 77. Sasa wakati ule picha zilikamatwa haraka haraka na Miss Ma. Akamtazama akamwambia Yuan Bin,
这就是你口口声声告诉我
je, huu ndio ukweli ambao umesema unaniambia?
瞒我的事实是吗？
Ninatumai kuwa hutonidanganya tena. Akaanza, oh Kai, naomba tafadhali nakuomba unisikilize. Sio hivyo unavyofikiria. Mtoto wa kike kule naye amekuwa mkali.
韩元斌，你要是不想这样，
We Han Yuan Bin, ikiwa basi hutaki kupitia yote haya, kwa nini leo usiseme ukweli? Sasa hapa kumbuka kuna warsha, kuna kasherehe fulani.
弟弟死得不明不白。
Kwa nini kaka yangu afe bila sababu?
韩元斌啊，韩元
We Han Yuan Bin, Yuan Bin wewe.
斌，你害得我们一家，
Umevuruga kabisa familia yangu wewe.
我弟弟跟你可是最好，
Wewe na kaka yangu mlikuwa marafiki wakubwa.
怎么就那么狠？
Mbona basi umekuwa mkatili kiasi hiki?
今天就要当众死把你丑陋的
Nitahakikisha habari zako zinafikia kila mtu.
过来看！
Jamani, kila mtu mlioko hapa, angalieni huyu mnyama hapa.
机关起的父亲韩德得罪了仇家，
Baba yake Hande Chan amekuwa adui yangu mkubwa.
家找人追杀韩元斌，
Sasa nimegundua kumbe hao ndio waliomuua kaka yangu mimi.
我弟弟也跟他在一起，死受到了牵，
Kaka yangu alikuwa pamoja naye, lakini baada ya hapo hakuonekana tena.
结果就像照片上这样，
Kama jinsi inavyoonekana katika picha hizi,
的人开车撞了上去，
yaonesha wazi kaka yangu alipata ajali. Sijui nani aliyesababisha ajali hiyo, kama si Yuan Bin ni nani? Kwa nini basi kaka yangu afe alafu yeye atoroke?
去吃
Kaka yangu hakuwa na hatia, kwa nini afe? Bibi analia kwelikweli.
的是
Na cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya ajali hiyo
事后利用我死去弟弟的身份，
basi ndugu zake eti wakatangaza ya kwamba ndugu yangu mimi amekufa na hatutampata tena.
要和照片
Sasa kwa taarifa yako, nina picha hizi za ushahidi.
将死者的身份，
Ulidanganya watu kwamba wewe umefariki, lakini sasa nimegundua ya kwamba kumbe wewe ndo adui yangu namba moja. Na tena ukaniambia ya kwamba kaka yangu ndo kwanza amepotea.
我不明，无故寻找。
Nimemtafuta kwa miaka mingi.
我们作为家，
Hata na familia yangu pia hatujui hata mwili wake ulikopotelea.
你们韩家丧心病
Lakini familia ya Yuan Bin inajua kila kitu. Wataadhibiwa vibaya na Mungu hawa. Bibi alitoa laana zake zote pale, unaambiwa. Sasa kijana akaanza kuona aibu. Miss Ma akamwambia, huna aibu wewe. Pale pale unaambiwa akageuka kasepa zake. I say, siku ile ilikuwa siku nzuri sana kwao. Alikuwa amependeza sana. Huyu bibi akamwambia, mimi nitalipa kisasi tu. Nitalipa kisasi tu. Basi hapa Shaishan akamwambia sasa inabidi tuondoke. Akamchukua hao akasepa zao. Ila Kashayushan nacho kama mpeleka wewe mwanadada wakati jamaa Yuan Bin yuko pamoja na Miss Ma.
竟然还做过这么
I say, kumbe kulikuwa kuna siri nzito namna hiyo.
这样一来，所谓的强
Sasa hii kesi hii ndo tunasema sasa ndo combination ya mabomu hii. Lakini nafikiri hii kwetu itakuwa fursa hii.
干得很好。
Umefanya vizuri sana.
宋总的吩咐。
Mr. Song unasema kwamba nimefanya vizuri. Basi nitajitahidi niwe nafanya zaidi.
那份资料
Hata kama ikiwa sitapata uthibitisho, lakini nafikiri itaendelea kuchunguza.
长的时候，他是怎么拿到的？
Yule mwanamke anahitaji kupewa kitu gani?
我当过陆真真经纪人。
Unajua mimi nilikuwa ni agent wa Lu Chenchen. Ninajua vitu vingi kidogo.
哎呀，你在马可爱那边做事，
Wewe tangu ulipokuwa ukifanya kazi na Miss Ma, nilikuwa nikisikia kwamba muda wowote ukitaka unafanya kitu ambacho hakikuruhusiwa.
不让厂里出牌。宋总，
Mr. Song, kuna dharura.
宋总，
Haya Mr. Song, basi endeleeni kuzungumza. Acha mimi nitoke nje kidogo.
什么急事？
Haya, nini mbona unaongea haraka haraka? Guo Yu amerudi mzee. Nani? Guo Yu amerudi.
郭宇怎么回来了？
Guo Yu amerudi? Amerudi kivipi tena?
好了，让他消失吗？
Wewe si ulisema kwamba ulishampatia mahela na nini akaondoka kwenda Ulaya?
是我没，
Ni makosa yangu mzee wangu. Inaonekana sikulifanya hili jambo sawa sawa.
给我盯紧点。
Sasa angalia sasa anafanya nini hapa? Simwache azagae zagae sasa.
我这就去。
Haya basi nalishughulikia. Unajua tumekaribia kuwa na ushindi. Sasa tusije tukaharibu mambo tena. Basi sawa mzee wangu. Haya, Guo Yu sasa amerudi na mzee Song ashapewa habari. Leo waandishi wa habari walikuwa wamejiandaa. Shayu Shan anaingia mzigoni kama kawaida yake, anakuta pale kuna kundi la waandishi wa habari. Sasa wakati akiwa ameona wale waandishi wa habari, pana gari moja pia iliingia na pana wageni ambao walikuwa wanashuka kwenye hiyo gari. Nyuma ikaja gari nyingine nyeusi. Sasa kijana kugeuka, mara kidogo kioo kinafunguka. Oya brother Shie. Oya ingia mwanangu, ingia. Guo Yu alikuwa ndani ya hiyo gari. Kwa hiyo basi mwamba naye akaingia. Kumbuka wanapanga kufanya kitu ambacho kinaweza kuja kuwatengenezea mazingira kuprove kwamba Mr. Song sio mtu poa hata kidogo. Vijana wawili kwenye ile gari ni vijana ambao wametumika na Mr. Song kuhujumu hoteli hii na wakatolewa kama mbuzi wa kafara.
韩云斌
Yaani umenidisappoint sana.
都 在骗我。
Umekuwa ukinidanganya tangu mwanzo. Ni kweli Kai, ni kweli.
我的确不能被原谅，
Na mimi kwa kweli nahitaji sana unisamehe.
这也是一直以来。
Ukweli ni kwamba siku zote nimekuwa nikijisikia nayaficha maumivu makali.
韩云斌，你知不知道我有多不愿意相信你是这样的人？
Hivi unajua kuwa ni kiasi gani ambavyo mimi sasa hivi sikuamini kabisa. Asa ngoja nikwambie.
我绝对不会允许我的。
Sitaruhusu kwa namna yoyote ile, yani wewe uwe karibu na mimi tena.
我知道，我是真的错了。
Akasema naomba uniwe radhi, kwa kweli nimekosea sana.
那没有想到事情会发展成这样，
Na sikujua kama mambo yatakuja kuishilia namna hii.
想隐瞒你啊，
Mimi sikutaka kukuficha eti.
这一切都是因为
Lakini unajua yote ni kwa sababu kwamba mimi nakujali sana Kai.
爸，你们两个不会是因为林州的事儿在吵架吧？
Ni nini hicho ambacho mmeanza kugombana tena? Mzee akachukua zile picha.
看来是了。马总，我认为你大可不必再为这件事情纠，
Nafikiri binti yangu ungeweza kusahau kila kitu kilichotokea.
也是无济于事。
Linzu hatakuwa ni tatizo kubwa kama unavyofikiria.
我们的责任，就算我们有责任，
Na hata kama sisi tunawajibika,
见死不救，真正的
tulipaswa kufanya vyovyote tumwache huyo kijana afie huko. Yote hii ni kwa ajili ya kuilinda familia yetu. Sasa mzee amesema hivyo mbele ya binti.
叔叔，您说的这些话，
Sikiliza mjomba, siwezi kukubaliana na hicho ulichosema.
我相信公道自在人心，
Mimi naamini zaidi katika haki ndani ya moyo wangu.
的证据就可以逃。
Na huwezi kutoroka huo ukweli ambao sasa mmeufanya, ni makosa hayo.
马总，你的意思是，我们韩家就应该去？
Miss Ma, una maana kwamba familia yetu ilitakiwa ianze sasa kukiri kwamba kweli imefanya hilo kosa?
你有没有想过，做他的形象？
Inaonyesha wazi kwamba kama tukifanya hivyo hivi, unadhani kwamba italeta sura gani katika hoteli hii? Ni kweli Kai, ni kweli kabisa.
我们苦心。
Unajua sasa mimi na wewe tumeshatangazwa kwamba tunafanya kazi pamoja. We Yuan Bin,
你怎么到现在还是一点悔意都没有？
hivi kwa nini bado mpaka sasa hujisikii hata huruma wewe?
我承认，
Yaani mimi nakubali kwamba sawa mimi na wewe tulikuwa karibu mwanzo, lakini sasa hivi wewe umekuwa mtu wa namna gani?
看到这些照片的时
Baada ya kuziona hizi picha ndio umekuja kukubali ukweli wote.
候，这样的底线。
Unajua umejivunjia uaminifu mkubwa kwangu.
再说了，
Kai, usiongee, nyamaza hapo hapo.
一定要跟大家说
Nataka sasa nikwambie kila mmoja tayari anajua.
说明一切。
Nitashuka hapo chini na nitazungumza kila kitu. Narudia tena.
是我们韩家杀，
Familia yetu haijamuua huyo kijana.
为的说明那
Kama utaenda huko kujieleza wewe sasa utaiathiri biashara yenu wewe mwenyewe.
怕，
Basi hamna shida. Na kama unataka niogope haya, wewe jua kuwa mimi naogopa.
但是我更清楚，我的良心，这 件事情，
Lakini ninachojua mimi kutoka ndani ya moyo wangu sintaruhusu jambo hili liwe funika kombe hata kidogo.
韩家应
Hiki ni kitu ambacho nyinyi na familia yenu ni mnawajibika. Halafu tena anko,
叔叔，您作为一名成功人士也好，
hebu tuwe basi wastaarabu, kuwa msomi basi. Wewe ni mtu mzima.
我都希望你可以站出
Ningependa wewe ndo ujitokeze mbele, mstari wa mbele kwa ajili ya kuzungumzia jambo hili.
来，诚恳的道歉，
Nina imani kwamba kama nimekukosea utanisamehe, lakini hii yote ni kwa ajili ya kujenga mahusiano bora na wewe.
后被人指指。至于你，
Halafu na wewe Yuan Bin,
要不要下去？
hili lote pia linakutegemea wewe. Mimi nashuka chini. Kumbuka pale chini kuna waandishi wa habari wa kutosha. Sasa binti anasema anashuka chini. Kijana alimuita binti lakini hakumsikia. Yote ni kama yanakuja kuwatokea puani. Mambo kila wakati yanaparanganyuka tu. Wanasema unaweza ukaukimbia ukweli, lakini kuna namna vitu vitakuja kubadilika baadaye. Sasa utatu mtakatifu umekutana. Hapa kuna Guyu, hapa kuna kijana huyu anaitwa
在路上，我听许晨说是你。
Sha Yushan, wakaanza kupiga story. Walikuwa wanamtaka sana huyu jamaa aje wakubaliane. Mwambia vipi mzee, imekuwa kama surprise sio? Mwambia sio surprise.
我知道你跟宋天明是死对头，
Najua sasa wewe na Mr. Song ni maadui sana.
想利用我去压制那个老狐
Sasa unataka kututumia sisi kama silaha yako ya siri. Hiyo haitawezekana.
钱
Mimi kabla sijaondoka hapa nchini, nilikusanya ushahidi wa kutosha, lakini siwezi kukusaidia.
多的证据。
很多时候，
Unajua katika mambo mengi yanayojitokeza, nisipendage kuwahi kuongea kila kitu. Na siwezi kusema kwamba kikao chetu hakitakuwa na maana, lakini Guyu, mimi kuna jambo nahitaji unisaidie na nitakulipa fedha nyingi ikiwezekana.
算了吧，
Achana nayo, wala siwezi kufanya kazi yako yoyote.
我
Ni ngumu sana mimi kushirikiana na wewe.
你以为你不招惹就没事了吗？
Hivi unadhani utakuwa salama hata kama ukijitoa kwenye hilo? Guyu, brother Shia yuko right kabisa.
活了。
Msikilize na utuone jinsi gani tunashirikiana naye.
宋总和赵总都
Mr. Zhao na Mr. Song watatumaliza.
合作。
Lakini sasa hivi unaweza kuona brother Shia anafanya nao kazi. Anaweza kupata fedha nyingi kama akizihitaji. Da, basi kijana akitafakari sana pale. Vuta pumzi kidogo akafikiria. Basi akamwambia haya, unataka nikusaidieje?
很简单，
Akamwambia ni jambo dogo tu.
空手套白狼。
Nataka tutengeneze mtego. Haya, tazama basi binti kama alivyosema alishuka chini, kijana yuko nyuma yake.
话是真，坤夫真的做过那。
Kuna ukweli kiasi gani kwamba mchumba wako amehusika na mauaji?
韩元斌在泰国的确宣布死亡。您对
Je, ni ukweli kwamba Yuan Bin alikuwa anaishi Thailand na huko alikuwa na rafiki ambaye inasemekana ameuawa na yeye anahusika?
他的弟弟。
Picha zinaonyesha ushahidi.
我很惭愧，大家，
Kwa kweli najisikia haya sana na naomba niseme niko radhi kwamba nikiri yale yaliyoendelea.
真的。
Ni ukweli, yote yaliyosemwa ni ukweli mtupu.
当时由于韩家
Wakati huo kweli alikuwa hana hatia.
牵连到了无辜的人，
Na kwa sababu basi familia yake ilikuwa na maadui wengi, yeye alibidi kuchukua hatua kufanya jinsi fulani ili kuificha familia yake sirini.
而韩家作为责任
Anasema sasa mimi binafsi
在第一时间也没有选择相信林小姐。
simchagui kumwamini sana Miss Lin kwa kile alichokizungumza. Basi kama amekaa katikati, anachosema kama yuko nusu hivi nusu.
韩总承认韩
Kwa hiyo unakubali kwamba mpenzi wako amehusika na hayo mambo?
总天。
Hebu tuambie na wewe Mr. Han, wewe vipi, unasemaje kuhusiana na tuhuma zinazokukabili? Sasa huyu akiulizwa anajibu huyu. Kidogo baba yake akaja, Han Den Chang.
二
Jamani, yote hiyo ilikuwa ni idea yangu mimi, wala haihusiani hata kidogo na mtoto wangu.
没有任何关系，已经这件
Nilipogundua kinachoendelea, nilibidi nifanye hatua fulani, lakini hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kumlinda mtoto wangu.
都是因为我保 护自己的儿子，
Nafikiri mimi ndio mwajibikaji wa kwanza, si mtoto wangu, wala hahitaji kuingia kwenye shida yoyote.
也是别人的儿子，自己的 父母又
Nafikiri mnaelewa ninachosema eh? Huyu ni mtoto na ana wazazi, na sasa huwezi kumwacha mtoto wako akiingia kwenye shida. Lakini na imani sasa vitu vimefikia mwisho, ndio maana tunazungumza hapa.
挽回了。我 不敢面对他们的家人，
Nilikuwa na hofia pia kwamba basi mambo yakifika katika familia ya yule kijana yatakuwa mengi sana, na nisingependa habari hizi zimuathiri mtoto wangu hata kidogo.
此影响我成这样，
Sasa ikiwa mambo yamefika mbali kiasi hiki,
我错了。
naomba nitoe wazi statement hii kwamba niko chini ya miguu yenu.
任何的 都是苍白的。
Nimekosea sana. Hata mimi sipendi kuwatendea watu wengine vibaya.
大家对我所有的指责，
Sasa ikiwa basi hizi ni tuhuma ambazo zinakwenda kinyume na sheria,
一定会追查真凶。
mimi kusema ukweli, ninajua kwamba mahusiano ya huyo kijana na mwanangu ni kweli yalikuwepo, lakini nipende tu kusema, si kusema ukweli kwamba eti nimehusika mimi kumua mimi kama mimi.
家属真不
Basi akawa amewakanganya kanganya pale kwa maneno ya siasa siasa.
不管，
Akasema ama basi ikiwa wamehusika ama la, napenda kusema kwamba
绝不逃避。
sisi ni watu wa uwajibikaji, hatuwezi kukimbia mambo yasiyo faa.
跟林小姐说，
Tunapenda kujiwajibisha, kusimama mbele ya watu na kusema uhalisia wa mambo.
好了，
Basi watu wakashangaa sana.
别的事情要处理。
Basi wakiwa wanataka kuuliza zaidi waandishi wa habari, wakaambiwa sisi tuna ratiba zingine za kazi.
是你去劝的吧？
Umeona sasa mambo yalivyokwenda.
性格
Halafu hii tabia ya baba yako hii, sijui ni siku gani au wakati gani atakubali kwamba yeye ni mtu fulani ambaye haeleweki.
父子情深，说没有。
Na unaona babako sasa hivi ameamua kuonesha anakutetea.
所以你呢？
Sasa wewe unasemaje?
是怎么想的？
Una wazo gani?
对不起啊，可爱。
Kai, naomba msamaha.
你不需要跟我说对不起，
Huhitaji kuniambia unaomba msamaha. Mimi nafikiri
你是欠林州一个。
unahitaji kwenda kumwomba yule bibie Lingzu msamaha.
我知道的，我会的。
Ninajua nitafanya hivyo.
这些愧疚在我心里面，
Hatia hii imesalia kwenye moyo wangu ni kwa muda mrefu sana sasa.
直接面对的时候，
Na mimi sasa naona ni afadhali nikumbane nayo moja kwa moja.
会将这样的影响降到最低的。
Na nafikiri basi kwa hayo yalijitokeza, pengine anaweza kupunguza umaarufu au sifa katika biashara yetu.
姐，
你终于肯来见我了。
Hatimaye umeamua kuja kuniona, sio? Kijana alianzia mbali sana. Dada, naomba unisamehe. Sasa namwambia mimi niko chini ya miguu yako, nisamehe sana.
林川，
Lakini pia naomba radhi kwa ajili ya Li Chuan. Mwambie unaomba radhi?
不岂能换回我弟弟的命吗？
Je, msamaha wako huo basi utamrudisha kakaangu kuwa hai tena?
林川，
Akasema unajua Li Chuan alikuwa ni rafiki yangu wa nguvu.
他是我最好的。当时我有找人来救他，
Sikupata mtu wa kumuokoa wakati ule.
可 是一切来不及。
Nilikawia kidogo. Alianza kutoa story jinsi ilivyokuwa siku hiyo baada ya kupata ile ajali. Sasa alijitahidi sana yeye kujiengua ndani ya gari. Dereva alikuwa ndo huyo Li Chuan sasa mshikaji wake. Ikiwa hii sehemu umeisahau, unaweza kurudi kwenye episode ya kwanza na ya pili ya tamthilia hii, telenovela hii. Na utapata tafsiri nzuri sana kilichotokea wakati rafiki yake ambaye anaitwa Li Chuan akijaribu kumtorosha. Alimfuata huyo hapo, alijaribu kumfuata mpaka nyumbani kwao. Akafika mpaka nyumbani kwao, jamaa huyu kijana Yuan Bin akatokea kwa dirishani. Wakaondoka na gari. Sasa kuna gari ilikuwa inawafukuzia kwa nyuma, hawakuwa wanajua ni nini au ni nani. Kwa hiyo basi ikawa imetokea gari yao ikaenda kuanguka kwenye korongo refu sana. Sasa yeye anaonekana alitoka akiwa yuko salama, akiwa sasa amejaribu kumtoa mwenzie ameshindwa, akawa anajaribu kutafuta mawasiliano kama unavyoona hapo. Hiki sasa ndio kisehemu ambacho yeye anasimulia, anamueleza yule bidada Miss Lin au Lingzu, dada yake na huyo Li Chuan, kwamba alichofanya ni hiki, kwamba alimpigia baba yake, anamwambia baba, ni mimi Yuan Bin,
有人要杀我们，
kuna mtu anajaribu kutuua baba.
我不知
Nani huyo? Anasema hapana, mimi simjui.
车撞
Sasa tumeanguka, gari yetu imeanguka kwenye korongo refu sana, niko na mwenzangu na ameumia, lakini siwezi kumsaidia.
救我们！
Sasa wewe ondoka hapo, ondoka kwanza. Mwambia lakini vipi na mwenzangu baba? Akamwambia wewe ondoka, mimi nitajua cha kufanya. Wakati anazungumza na simu, cha kushangaza ni gari ile ikalipuka moto, mwenzie akiwa yumo ndani ya gari bado. Alafu kumbuka sasa hana fahamu. Alijaribu sana kumuita Li Chuan, kwa kadiri anapotaka kumsogelea moto ulikuwa ukizidi. Sasa hiyo ndio ambayo basi ndio story jinsi ilivyokuwa. Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba Lichuan aliteketea kwa ule moto ndani ya ile gari. Ni kitu cha kusikitisha sana kwa sababu kijana amempoteza rafiki yake wa nguvu kweli kweli. Alikuwa ni mshikaji wake ambaye yani alikuwa ndo best friend. Sasa akamwambia ukweli ni kwamba imebaki moyoni mwangu, nimekuwa nikilifikiria hilo mara nyingi sana. Nafikiria kama basi ni yeye angetoka mimi ndo ningebaki kwenye ile gari ingekuwaje.
免不了了。
Lakini uhalisia ni kwamba hakuna kinachoweza kubadilika.
来
Kwa hiyo leo nimeamua kuja mwenyewe ili nikuombe msamaha.
是想祈求你。
原谅
Unataka kuniomba msamaha?
我弟弟死后你做的这些事情，
Kwa yote hayo uliyofanya mpaka kakaangu amepoteza maisha, mimi nawezaje kukusamehe?
亏我弟弟还把你当成最好的朋友。
Kakaangu bado alidhani kuwa wewe ni rafiki yake wa karibu.
对不起，林川，不该为了保护我自己的安全，
Naomba unisamehe Miss Lin. Sikupaswa kuficha ukweli juu ya nini ambacho kilitokea na kujilinda au kujificha mwenyewe.
我真的很自私。
Nimegundua kwamba mimi ni mbinafsi sana na nilikuwa muoga sana kukabiliana na ukweli.
我现在在尽力的去弥补一些。
Basi nitajitahidi kwa kadiri niwezavyo angalau nikufidie.
往我弟弟卡里打钱的人是你吧？
Kwa hiyo huyo ambaye ametuma fedha zote zile katika kadi ya benki ya kaka yangu ni wewe, sio?
我 想为他做点，
Anasema ndiyo, ilibidi nijaribu kufanya kitu kwa ajili yake.
证明
Je, unadhani hizo fedha zinaweza kufuta hayo maumivu ambayo niko nayo?
你得到宽恕吗？
Au unadhani kwamba zitakusaidia chochote? Akamwambia najua kuwa zitanisaidia chochote.
只能为他做这些。
好了，别说
Lakini ikiwa hicho ndo kitu pekee naweza kufanya kwa sasa kikatuliza mioyo yenu, nimeona ni heri nifanye.
了，
Kumwambia huna haja ya kujisemea sana, wala haitabadilisha ukweli.
现在只想带我弟弟回，
Nataka tu yani kumuona kaka yangu ni kama amerudi nyumbani.
归还给我，
Ningeweza basi hata kurudi hata na majivu yake tu.
不 原谅。
Labda pengine msamaha wangu ungeweza kutoka kirahisi, lakini hata hayo majivu tu sikuyapata. Kamwambia hata mimi nilitamani ningerudi naye nyumbani. Kama ikiwezekana nitarudi na wewe Thailand, halafu tufike pale ambapo ajali ilitokea na gari ilipoungua ili tuweze kupata majivu yake.
希望你记住你说的话。
Basi akamwambia natumai utakumbuka haya ambayo tumeyazungumza hapa.
还有，不要再往卡里打钱了。
Na pia usitume tena fedha kwenye kadi ya benki ya mdogo wangu, sihitaji. Maneno haya mtazamaji. Haya basi, kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 77. Tukutane kwenye episodi ya 78 kwa mwendelezo zaidi. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Hakikisha uko na mimi kwa mwendelezo wa tamthilia hii.